Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii tunasemaje hii ndugu yangu?
Hii ni breaking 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 news. Tunasema ni kitu kipya mjini.
Bwana maravidavi bwana.
Ya, hizi ni surprise ambazo tulikuwa tutegemee kama zitatokea, lakini zimetokea.
Kwamba wanasema ng'ombe uzeka nini lakini maini sijui hazeki.
Ng'ombe si nini, ng'ombe mzee lakini maini ya kijana sijui awaga tu, mambo ya Kiswahili hayo.
Yaani wanasema kwamba unakuta ng'ombe ya ng'ombe hazeki maini.
Ng'ombe hazeki maini.
Au sio?
Okay.
Sasa ZARI bwana kaamua kutusurprise bwana.
Yes, unajua nilikuwa nashangaa. Na maana kweli party ya ZARI hamna amsha amsha kweli. Hamna hata event yoyote ya kutambulisha hata ndinga mpya. Sasa alikuwa ameshatusanua kwamba ana apartment mpya kanunua. Sasa tulikuwa tunasubiria, je, hakutakuwa na kitu kipya kingine kweli ZARI?
Mwisho siku tumetambulishwa bwana mpenzi.
Anatimiza miaka 40, hakuna kitu kipya. Kumbe ilikuwa inakuja. Ilikuwa inakuja, imekuja na imefika.
Imekuja. E bwana, mpenzi mpya wa ZARI Boss Lady. Ulikuwa unamjua?
Hata sikuwahi fikiria. Si, yani unajua bana, walio wengi unaona sasa hivi ile ya kwamba rudianeni na DIAMOND itaisha.
Itaisha.
Ya, rudiana na DIAMOND, tunapenda sana mkiwa na DIAMOND, imeisha. Wale wote ambao si walikuwa wanampenda ZARI kwa sababu wanategemea kurudiana na DIAMOND, huenda anaweza kujipunguza mashabiki.
Imekwisha.
Unajua anaweza kujipunguza mashabiki sasa hivi ZARI.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa namshabikia nikijua kumbe
Lakini mashabiki ya huyu sasa huyu tunaita kijana, huyu mzee.
Mzee mwenzie.
Huyu ni huyu baba.
Huyu baba huyu ya.
Tukimuita mzee tutakuwa tumemsogeza sana.
Sana ya, tuseme huyu baba huyu.
Huyu baba kwa sababu kashatoka kwenye ukijana.
Ukijana kashatoka kabisa pale.
Kaka tayari kashatoka Sasa hivi tuko kwenye ubaba.
Ubaba. Kwa hiyo bana mashabiki wa huyu hapa watarudi kwa ZARI. Kwa sababu naye ni sio haba, ni star.
Sio haba, ni star.
Anajulikana sana kule kwao japokuwa
Ghana kule ni mwigizaji mzuri. Jamaa anaitwa Frederick Nuamah. Frederick Nuamah.
Nuamah,
Frederick Nuamah.
Ndo mpya.
Ndo mpya huyu jamani.
Brand new.
Ya, tunasema ndo mpenzi mpya kabisa na ameamua kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwa mara yake ya kwanza toka ameingia katika mahusiano na ZARI Boss Lady. Leo ndo ameamua kujitambulisha rasmi kwenye public.
Watu wamjue.
Kwa sababu walikuwa wanafanya private.
Okay.
Lakini sasa hivi ameamua kujitambulisha rasmi kwenye public na ZARI Boss Lady katuthibitishia hilo. Mange Kimambi bila kusahau kadondosha lake. Na wahasimu wengine wa mwanadada ZARI Boss Lady wamefunguka yao. Sasa wacha tuwasomee ujumbe ambao Frederick Nuamah ameweza kuandika.
Aliandika.
Ni mwigizaji moto sana kutoka huko Ghana, au sio?
Ghana. Yep.
Sasa Frederick bwana kaanza kwanza kwa kumposti mtoto ZARI the Boss Lady.
Yeah. ZARI the Boss Lady.
Ameanza kwa kumposti mtoto, alafu nakuja akaandika ujumbe ambao unasomeka kwamba mtoto kapendeza kweli kweli.
Anaanza kwa Kiswahili.
Anaanza kwa Kiswahili kwanza.
Yaani Kiswahili pure. Kaandika ujumbe ni wa Kiingereza.
Kaandika ujumbe wa Kiingereza anaanza kwa Kiswahili.
lakini anavyoanza Inaonekana na Kiswahili fulani.
Anasema mtoto kapendeza kweli kweli. Akasema ZARI Boss Lady. Anasema kwamba pindi nilipotaka kukata tamaa na kupoteza matumaini kwamba hakuna mapenzi ya dhati ambayo yapo yanaishi duniani. Anasema lakini wewe ulikuja na kunionyesha kile kilicho bora.
Hapo ndo mwanzo.
Hapo ni mwanzo.
Mwanzo. Ujumbe ni mrefu sana aisee.
Ujumbe ni mrefu. Anasema pale nilipotaka kukata tamaa na kuamini kwamba hakuna mapenzi ya dhati ambayo yanaishi duniani, basi wewe ZARI Boss Lady ulikuja na kunionyesha kilicho bora. Asante sana wewe kuwa na mimi. Anasema kwamba wewe hapo ulipo nitakupenda, nilikupenda na nitazidi kukupenda. Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu.
Jamani.
Jamaa hili ni moto.
Na huyo anamzidi miaka 4.
Anamzidi miaka 4. ZARI Boss Lady ana miaka 40, jamaa yeye ana miaka 44.
Maana 40. Na 4.
Anaendelea kwa kusema kwamba hata kipindi sijaongea na wewe kwa kutumia simu ya Eddie, anasema kwamba mtazamo wako ulikuwa upo akilini mwangu. Anasema kwamba nilimaliza siku hadi siku nikifikiria nini cha kuandika kuhakikisha kwamba kwenye siku yako hii ya kuzaliwa inakuwa ni kitu bora kabisa. Anasema nilimaliza masaa na masaa nikitafuta nini cha kuandika, lakini sina cha kusema tofauti na kukutakia birthday njema.
Njema. Maneno ya Fredrick huyo.
Hayo maneno ya Fredrick hayo hatari sana ise.
Okay.
Anasema kwamba sio tu leo bali nitakutakia kila itwayo leo.
Okay.
Yaani kila siku, kila siku.
Anamtakia maisha mema.
Anasema kwamba not just today but every day nitakutakia heri ya kuzaliwa.
Okay.
Anasema kwamba furaha yako ni furaha yangu. Anasema kwamba wewe maisha yako yalianza siku ya leo. Manake siku ambapo alizaliwa.
Yeah.
Lakini anasema kwamba mimi maisha yangu yalianza kipindi tu nimeongea na wewe.
Maisha yake yakaanza.
Jamani, lina mafumbo.
Da. Jamaa anamkoleza.
Linapiga mistari.
Unajua huyu ni mwigizaji, unajua.
Usiamini waigizaji lakini.
Waigizaji, yani si nataka turudi kule kule. Anaandika maneno kumbe ni movie anaandaa.
Wacha tuwazidishie kuwasomea. Anasema kwamba anasemaje? Okay, kwamba maisha yangu yalianza pindi tu nilipoongea na wewe. Anasema nina furaha sana mimi kukutana na wewe siku kama ya leo. Anasema kipenzi cha roho. Anasema kipindi muda unapozidi kusonga mbele basi unazidi kukua, yani Zari the Boss Lady anazidi kukua kuingia katika uzee.
Yeah. Okay.
Anasema kila dakika kwenye kila saa na kila saa kwenye kila siku, kila siku kwenye kila wiki na kila wiki kwenye kila mwezi, kila mwezi na kwenye kila mwaka. Anasema kwamba unazidi kukua, au sio?
Unazidi kubadilika.
Ya, unazidi kubadilika.
Okay.
Anasema kwamba mama yao, akaandika kwa Kiswahili mama yao au mama lao.
Mama yao.
Akaendelea kwa kusema kwamba wacha leo nitumie huu ujumbe kuthibitisha upendo wangu kwako. Kabla hata sijaongea na wewe, sikuweza kuamini kwamba one day nitakuja nipende kama ambavyo nimependa kwa sasa hivi. Anasema kwamba wewe umenipa matumaini na kuamini kwamba mapenzi ya dhati bado yapo baada tu ya mimi kuwa na wewe. Anasema kwamba kitu kikubwa zaidi ni kwamba napenda jinsi ambavyo unanipenda. Anasema kwamba wewe ni soulmate wangu, maanake wewe ni
Nafsi yake moja, wanashare nafsi.
wewe tunashare nafsi. Anaendelea kwa kusema kwamba mimi nilidhani sitopata mtu ambaye ni soulmate wangu. Anasema kwamba unanishika mkono na kuniinua juu pale ambapo naanguka chini, lakini vile vile unanisaidia kutafuta balance pale ambapo na lose control katika hii dunia. Anasema kwamba unanifanya nitamani kukufanyia kila ambacho unanifanyia. Anasema kama ambavyo unaona leo nimeamua kwenda deep au nimeamua kufanya kitu kikubwa zaidi, zaidi ya kukuandikia tu barua.
Okay.
Anasema kwamba au zaidi ya kukutext, yani kukutumia message, au sio?
Yeah. Ujumbe wa kila siku.
Ya ujumbe wa kila siku. Anasema kwamba lakini hii nadhani haitoshi kukwambia kila kitu ambacho nataka kukisema. Anasema kwamba najua hatuwezi tukaishi katika, hata kama hatutaweza kuishi katika nchi moja, hata kama hatutaweza kuishi katika continent au bara moja, au sio?
Bara moja.
Lakini siku zote upo katika moyo wangu na kwenye akili yangu. Kwamba hata kama hatutokaa katika nchi moja, hata kama hatutakaa katika bara moja, akasema kwamba lakini siku zote upo katika akili yangu pamoja na moyo wangu.
Nchi moja. Bara moja. Okay.
Anasema kwamba leo nakutakia heri yako ya siku ya kuzaliwa. Anaendelea kwa kusema kwamba natumaini utaenjoy kila moment katika special yako, katika siku yako hii special, yani siku yake sasa ya birthday, au sio?
Ya ambayo ilikuwa ni ya jana.
Yeah, anasema kwamba wewe ni mtu wa thamani sana kwangu.
Okay.
Anasema kwamba lakini vile vile natumaini upo na furaha popote ulipo, na usiache kuishi maisha yako mazuri kila siku.
Yeah. Siku zote zako za maisha uendelee kuwa na furaha.
Siku zako zote za maisha usiache kuishi maisha yako hayo mazuri.
Okay.
Akaendelea kwa kumwambia kwamba to God be the glory, hashtag hiyo. Akaja akasema kwamba pia hashtag nakupenda, hashtag wewe ni wangu, hashtag nakutamani.
Da. Fredrick ni hatari sana, kama sio mwigizaji wa kibongobongo wanavyoigiza, akawa ni mwigizaji yeye mkubwa zaidi mwenye maono mengine tofauti nawa.
Basi ameandika bonge la ujumbe sana.
Yeah, mzito sana.
ujumbe mzito Sana.
Ujumbe mzito mno.
Kabisa. Kwa hiyo amemsifia mtoto bana. Ameandika yaliyoko moyoni na ZARI atakuwa ameyapata.
Na ZARI ameyapata.
Kabisa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.